Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Niko hapa kukwambia 2026, endelea kumtegemea Bwana. Umewategemea wanadamu, angalia mahali walikokufikisha. Umewatazama wanadamu, angalia mahali walipokufikisha. Na watu wengi tumeweka matarajio makubwa kwa wanadamu ambao wanabadilika. Niko hapa kukusemesha moyo wako. 2026, amua kumtumainia Bwana. Yeye aliyekuokoa na mauti kuu namna ile atazidi kukuokoa. Ndivyo Wakorinto anavyosema na ndivyo Paulo anavyosema kupitia maandiko haya. Umewategemea wanadamu, umewatazama wanadamu, lakini mwisho wa siku wameishia kukuumiza na kukujeruhi na kukudisappoint. Mwaka huu amua kumtegemea Bwana, amua kumtazamia Mungu aliyekuokoa na mauti kuu namna ile. Yeye ni mwaminifu, atakusaidia tu, na hakuna aliyemtegemea Mungu aliyewahi kuaibika, hayupo. Lakini waliowategemea wanadamu wapo walioishia kwenye aibu, lakini waliomtegemea Mungu na waliomtumainia Mungu hakuna aliyewahi kuaibika, hakuna ambaye Mungu amewahi kumwangusha. 2026 Mungu hatakuangusha. Mwambie tu kwamba nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele, na aibu yoyote iliyoandaliwa juu yako 2026 haitakupata. Na mimi nataka kuona ukijisemea tu hapo kwamba nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele, na kwa haki yako unishike, na aibu haitakupata 2026. Aibu ya kiuchumi, aibu ya magonjwa, aibu ya umaskini, aibu ya kushindwa havitakupata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.